Unataka kujua fursa za biashara? Basi hapa ni mahali pasawa. Karibu sana. Naibu Waziri wa Madini amewaagiza maafisa madini wote hapa nchini kutambua na kuisajili mialo yote ya kuoshea dhahabu kwa njia ya mercury ili kudhibiti upotevu wa madini hayo, huku akiagiza kuwakamata wote wanaokiuka agizo hilo. Na kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania imetambulisha programu ya Vodacom Accelerator yenye lengo la kuwasaidia vijana wenye vipaji vya ubunifu. Huyu ni Isaac Kyando ambaye ameandaa taarifa inaletwa kwako na Asia Matona.
Kwa mujibu wa naibu waziri ni kwamba tangu Tanzania ipate uhuru haijawahi kukusanya fedha zipatazo bilioni 328 katika uchimbaji. Hivyo ndio maana akasisitiza kuendelea kuwadhibiti watoroshaji wa madini hayo. Naibu waziri amesema licha ya jitihada kubwa zilizowekwa na serikali ya kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini hayo hapa nchini, bado kuna watu wanasafirisha.
Maafisa madini nchi nzima, mialo yote isimamiwe, kwanza isajiliwe, isimamiwe. Wale wote wanaoosha katika mialo ile ya dhahabu wanaosha kwa kutumia mercury, kwa sababu tunaendelea kupambana na utumiaji wa mercury, lakini bado inakuwa ni kazi ngumu. Lakini kwa sababu bado wanapata dhahabu hiyo, tunataka mialo yote isimamiwe. Na uchomaji wa dhahabu ili kupata kuiondoa ile mercury katika kile kipindi cha kuchoma, kila sehemu itafutwe sehemu moja maalum.
Nao baadhi ya wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu katika eneo hilo la wilaya ya Chunya wakatoa maoni yao juu ya kauli hiyo ya serikali.
Changamoto ambayo italeta usumbufu ni hii ya kusema kuchomea sehemu moja, kutafuta sehemu ya kuchomea sehemu moja. Dhahabu mtu unakuta ameleta labda dumu kidogo pale karashani. Sasa pale napo nani zile dhahabu lazima nizichukue nizilete huku.
Dhahabu pale inayopatikana ni pointi au gramu. Sasa mpaka ukajaze hizo zote ukaone kwamba unazikusanya na unazileta sokoni ni muda unachukua.
Ili kuendelea kukabiliana na utoroshaji wa madini, Waziri Nyongo amesema kuwa wameanzisha operesheni maalum ya kubaini watoroshaji hao na mpaka sasa wameshakamata watu kadhaa katika mikoa ya kanda ya Ziwa na Mbeya. Na wakati vijana wenye uwezo mkubwa wa kubuni na kutengeneza bidhaa mbalimbali za ubunifu wakiendelea kutafuta soko na mahala ambapo ubunifu wao watautumia, kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom imewatoa hofu vijana kwa kuwaletea kila kizuri kwa ajili ya vipawa vyao. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano wa Vodacom Rosalynn Mworia amesema kampuni hiyo imekuja na program ya Vodacom Accelerator yenye lengo la kuwawezesha vijana wenye ubunifu na idea zao kupata sehemu ya kuonyesha uwezo wao.
Ni program ambayo Vodacom imeingia partnership pamoja na Smart Lab ambao wana ujuzi zaidi katika eneo hili la innovation na jinsi gani ya kuweza kuziwezesha kampuni ndogo ndogo ambazo na vijana ambao wana idea katika upande wa innovation kuweza kuwasaidia kufika kwenye next level.
Ambapo sisi Smart Lab tumeingia partnership na Vodacom kuweza kusupport vijana ambao wapo wana idea ya kutengeneza product ili ziweze kuja kuwa kampuni.
Muda umefika wawe kuungana na Jacob Mbuya ili muweze kutembea salama vizuri na kisha aweze kukamilisha habari usiku huu wa leo. Mtu yoyote asiyesamehe ni kiumbe dhaifu, na viumbe dhaifu huwa vinakufa mapema ili viweze kuvipisha viumbe vyenye nguvu ili viweze kutawala. Unataka kuweza kuishi maisha marefu, jifunze kusamehe na kusahau.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.